Habari ya muda huu.
Habari ya wakati huu?
Aisee, ni njema kabisa.
Mbona unatabasamu sana?
Unaweza kuelewa kwa nini nafurahi.
Ndo tunaondoka. Tulivyokuja ulikuwa umetulia. Kuna namna ulikuwa umetulia.
Kwanza mimi ni kufurahi ni wakati zote kwa sababu safari hii imekuwa ni kubwa tangu Mantep iwepo mpaka Adem. Safari kama hii haijawahi kufanyika. Na anayekataa alikuwepo.
Ulikuwepo.
Kuwepo.
Ulikuwepo.
Safari hii ilikuwa ni kubwa. Kwanza unatembelea bungeni. Bunge ambalo linaenda kukamilisha miaka 100 tangu liwepo.
Moja hiyo.
Mbili, tumekwenda TAMISEMI.
Hatari.
Kuna maswali na majibu, watu walikokotoa mambo mengi na wakati.
Baya mno.
Tatu, tulikwenda pale maonyesho ya nane nane. Mimi nimetembea sana. Nane nane ya Dodoma ni noma.
Vibaya.
Kuna kama ile.
Na leo ni maadhimisho.
Mgeni rasmi unamjua?
Mwambie. Mimi nikisema wananiambia, oh, nawaambiaga sana.
Nitawaambia baadaye tukishakuwa tumeanza safari. Mambo ni makubwa. Mambo tuliojifunza yanatosha kushuhudia na kusema kwamba hiki ambacho kimetuleta hapa kimekamilika. Kukamilika kwake ni kwa sababu ya juhudi kubwa za mtendaji mkuu wa wakala Daktari Maulidi J Maulidi pamoja na serikali ya ASO awamu ya 33 chini ya Mheshimiwa Rais Njige, wamefanya juhudi kubwa sana pamoja na baraza lao. Mimi nilikuwa naangaliza, nilikuwa na moderate na sukuma sukuma jambo hili liende.
Panga panga watu.
Na hata hivyo mpaka sasa ninavyokujulisha hakuna mtu aliyevunjika hata kucha. Kwa watu wote wanarejea nyumbani wakiwa salama. Usalama ni mkubwa, Dodoma ni salama na kila mtu akaribie.
Unahisi kwa study tour hii ambayo imefanyika chini ya Mheshimiwa Rais Josephat Charles Njige, inaongeza nini katika kujifunza na itawapunguzia nini nyie kuendelea kuwasukuma watu kwa sababu wameenda TAMISEMI?
Naam. Kwanza mosi ni kwamba unapunguza maneno, unaongeza vitendo. Ndio maana ya ziara kama hizi. Kwa unavyokuja hapa unazungumza miongozo miongozo. Jana walikutana na mwenyewe mtu wa miongozo. Si unazungumza zungumza bunge bunge, walikutana na mtu mwenyewe wa bunge. Nane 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 nane, kile ndio kilikuwa kielelezo halisi cha maonyesho ya nane nane.
Tutarajie study tour nyingine tumtoe Mheshimiwa Rais sasa. Wewe kama mkufunzi, tutarajie tour nyingine kabambe zaidi ya hii ama hii ndio imefunika zilizokuwepo nyuma?
Naam. Zilizokuwepo nyuma haziwezi kufikia hii. Itakayokuja itakuwa ni bora zaidi ya hii. Lakini nachelea kusema itakuwa ni bora zaidi kwa sababu hii ni ya kipekee sana. Huenda hiyo nyingine sitakuwa mimi ambaye nitakuwa nimeongozana nao.
Ila umejenga historia.
Historia ni kubwa. Na nakataa, historia ni kubwa.
Ulikuwepo?
Mimi ni mtu wa pekee sana. Uliza wanafunzi huko ndani watakueleza mimi ni mtu wa Mimi ni mtu wa namna gani?
Naona wanachungulia chungulia. Basi ni kutakie safari njema.
Asante.
Lakini pia unaweza ukaongea neno. Kuna watu hawakuja tu wa mkufunzi. Kuna watu wamekosa vitu. Neno moja kwa ajili yao.
Mimi niseme tu kwa wale ambao hawakubahatika kuja watapata masimulizi na moyo wao unajua kule waliko na wachoma kwa sababu picha wanaziona.
vibaya,
Picha stili mnato na mjongeo zote wanaziona. Sasa kama unaona mambo unaona kabisa hapa nilimisi kitu. Na imani kule chini kule walikokaa wanasema sijui kwa nini siko tena. Hawakuongozana na nani? Hawakuongozana na mimi. Mimi HONDOHONDO mlezi wa wana.
Nani?
HONDOHONDO mlezi wa wana.
Nani?
HONDOHONDO mlezi wa wana.
Hello, ulikuwepo?
Kitendo cha kuwa kwenye trip kama hii afu kuambatana na mimi, unakuwa umekosa mambo mengi, sana.
Mambo mengi
Alafu Dodoma inabadilika kila siku. Hata kama umezaliwa hapa, lazima ukumbuke kwamba Dodoma hii sio Dodoma ile, sio Dodoma uliozaliwa hapa. Hata mimi mwenyewe nimekuwepo hapa since 19s. Sasa kama mimi mwenyewe nimewahi kuwepo hapa na Dodoma inabadilika kila siku.
Na umeenjoy we nani?
We nani unakataa vipi? Mji mkuu wa Tanzania kuuchukulia kawaida?
Sio rahisi.
Utakuwa huna heshima. Utakuwa huna heshima
kabisa. Basi nikutakia wakati mwema.
Asante sana. Ninakushukuru sana kwa wakati huu.
Natamani kujua sasa. Hii ndo tunamaliza kabisa. Mama, kuna namna na kuona una vibe.
Naam.
Ushirikiano wenu na uhusiano wenu kati yenu ninyi management ya chuo na management ya Mheshimiwa Rais Josephat Charles Njige iko katika.
Kwanza ni kuambie tu kweli, ushirikiano uliopo ni mkubwa na ndio maana tumeweza kufanikisha safari kama hii. Bila ushirikiano huu huwezi kupata jambo la namna hii. Kwanza lazima kuwe na kiunganishi. Kwanza ofisi ya mlezi wa wanafunzi, Dean of Student, Madam Janet Mwanjejere anaunganisha. Lakini pia mlezi mwingine wa wanafunzi, Warden, kuna muunganiko hapo. Lakini sisi wanataaluma sasa ndio tunajitokeza kwenye maeneo kama haya. Kwa ule muunganiko kutokana na ukubwa wake, na rais wa serikali ya wanafunzi yupo ambaye pia ni daraja la kutufikisha huku na huku kuhakikisha wanafunzi pamoja na management tunaenda sawa. Na ndio maana haya yote ameweza kufanya.
Kwa hiyo rais mtu.
Rais ni mtu, sio mtu na nusu.
Mtu na nusu.
Lakini nusu na yenyewe ni mtu. Nusu na yenyewe ni mtu.
Mheshimiwa Rais umesikia?
Atukaribishie watu kuja ADEM.
ADEM
Wanachuo sisi.
Kuna kozi nyingi pale. Zilikuwepo kozi mbili mama, lakini sasa hivi kuna kozi zimeongezeka. Kuna mtu anatamani kujifunza mafunzo ya uongozi wa elimu.
Naam.
Anahitaji tips zenyewe.
Sema hayo pia lazima niseme ukweli kwamba ninawakaribisha watu wote kujiunga na wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu ADEM, ambayo makao makuu yake yako Bagamoyo pale mji mkongwe wa zamani sana. Lakini tuna branch zingine mbili ambazo ni Mwanza na kule Mbeya. Lakini sisi chuo chetu kinatoa kozi mbili kama tulivyosema mwanzo, kinatoa kozi mbili, kozi ya uongozi na kozi ya udhibiti ubora. Lakini sasa imo
Kuna ile kozi wanasema kama hujapata elimu huwezi kuitaja. S nini nini Q.
inaitwa School Quality Assurance.
Alo, umesikia?
Lakini hiyo ni kongwe. Sasa hivi tutakuwa na kozi zingine tatu. Tutakuwa na mtaala ule ambao utahusiana na usimamizi wa elimu ya ufundi, lakini tutakuwa na mtaala ule wa usimamizi wa elimu maalumu pamoja na usimamizi ule wa tehama katika utawala. Kozi hizi tatu lengo ni kujenga na kuimarisha uendeshaji na uongozi wa elimu nchini ili elimu iweze kusonga mbele ili kufikia dira ya nchi ya 2050.
Mwaka 2000
ADEM tuko mstari wa mbele kuhakikisha tunaisaidia serikali katika sekta ya elimu, elimu wizara mama pamoja na TAMISEMI na wizara zingine ambazo zinafanya kazi na ADEM ili tuweze kusukuma gurudumu mbele. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya kama jukumu letu mama, tunatekeleza hayo kwa msingi wake.
Kama mkufunzi wa elimu, mimi nahitaji picha ya kubarikiwa, huenda na mimi nikaja nikawa waziri wa elimu. Nibariki, nibariki, nibariki mkufunzi, nibariki, nibariki.
Ninakubless ukawe yule unayotaraji katika maisha yako.
Amen. Amen, amen.
Amina.